Bana, nipo na Martin Kadinda kuelekea kwenye sherehe ambayo watu wengi sana wanatamani kuiona ndani yake kunani. Sasa imebaki siku moja tu ambayo ni leo. Kesho macho yote kwa Haji Manara. Nikukumbushe tu tutakuwa live kupitia DSTV Maisha Magic Power channel namba 144. Mambo fresh mzima.
Poa poa, inakuwaje? Niambie.
Naona umetaradadi kabla ya siku yenyewe, unanitisha.
Kwa nini sasa?
Umanyuka.
Hapana, hamna kitu kama hicho. Yeah.
Nimeambiwa Martin ni from manager. Sasa nataka kujua mpaka sasa hivi maandalizi yapoje?
Kwanza Haji ni mbabe sana kwa sababu ni alipiga tu simu akasema nakuhitaji Superdome. Kwa nilivyofika hapa ndo nimekabidhiwa majukumu hayo muda huu. Kwa hiyo ukiniambia nikuongelee kiukweli nitakuwa ni muongo, lakini so far nadhani imani ambayo Haji yuko nayo kwangu ni kubwa sana, na naamini endapo nitakuwepo kuna mengi ambayo yatakuwa balanced. Kwa hiyo I'm looking forward for that. I think watu ambao wanafanya vitu vingine ushaanza kuona muonekano unaonekana. I'm excited. Ukiongelea influencers Tanzania unamwongelea Haji Manara. Watu ambao kweli wana influence Tanzania ni Haji Manara. Kwa kuwa part of hii event yake kwangu ni fursa, lakini pia I feel honored. Like ni kwamba ameniheshimu kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Wapo watu wengi ambao Haji angeweza kuwachagua. Unahisi kwa nini Haji amekuweka direct Martin Kadinda usimamie kwenye hili?
Nadhani ndio maana nimesema toka mwanzo ni heshima. Na nikisema Haji ni mbabe ni mbabe kwa sababu hata hakuuliza kama niko available siko available. Aliniambia tunakuhitaji mdogo wangu. Kwa hiyo kwanza ni heshima ambayo ameiweka ndani yangu. Nadhani na kuna sehemu respect niliyokuwa nayo kwake, kuna sehemu amei-upgrade kuweza kuona kwamba inputs ambazo nitaziweka zinaweza zikaleta matokeo chanya. Pia meneja wake nadhani Amina wa kumshukuru pia, I think ni makubaliano ambayo amefanyika kati yao wote wawili kuweza kunihusisha. Kwa hiyo I'm looking forward. It's the first time nafanya event kubwa na Haji, kwa hiyo I hope I'm gonna learn kwa kile ambacho kitatokea, lakini pia nitaenda kui elevate pale ambapo patakuwa panahitaji Martin kuonekana. Yeah.
Chochote cha kuambia mashabiki ambao wanafuatilia tukio hili kuanzia mwanzo mpaka leo hii, lakini kesho ndio siku yenyewe, cha kuambia kupitia Manara TV. Watu wameingiwa na woga, kuna watu wanatamani kuona makubwa. Martin upo hapa The Superdome Masaki ukishuhudia vitu vikiwa vinaendelea, lolote la kuambia?
Cha kwanza mimi mwenyewe I'm very excited. Napenda na wenyewe endelee kuwa excited. Kukutana kwa watu mbalimbali influencers kwenye eneo moja kuna mengi yanaweza yakatokea. Kwa naamini kwa Haji, kwa Manara TV kutakuwa na a lot of content. Kwa watazamaji pia wa DSTV watapata a lot of things to see. Kwa hiyo tuhesabu masaa yaliyobaki. Hilo ndo kubwa. Yes.
La kumalizia kwa Haji Manara pamoja na Zaiylissa, neno lolote la kuambia?
Kwako Haji, you are my brother to me. Una influence kubwa na nadhani una maarifa makubwa. Nachoenda kukuombea kwa Mungu akupe hekima ya kuweza kuyatoa yale ambayo Mungu ameweka ndani yako, yasiweze kuwaumiza watu wengine wala yasiwe na faida kwa watu wengine, yakaweze kuwa na faida kwako, lakini pia kwa taifa kwa ujumla. Tunakutakia kila la heri kwenye siku yako ya kuzaliwa. Mungu akae na wewe. Na kwa mwenzi wake nadhani kesho ndio official tutatambulishwa. Kwa hiyo I'm looking forward for that as well. Yeah.
Asante sana, nikutakie maandalizi mema.
Ubarikiwe.
Huyu alikuwa Martin Kadinda.
Asante sana.
Mimi naitwa Miss D, nyuma ya kamera Node 7. Endelea kufuatilia Manara TV kwa sababu kuna vitu vingi sana vinakuja.